Even are you lawyer? Big careful, brother.
Only two questions. The first one is concerning Seek. We have so many platforms. Huh? So what Seek inatupatia nini different from other platforms? Because we have so many platforms. That's number one. Number two, Konde Boy, you are here. Which artist have you not worked? Which artist have you not worked with and you want to work with here in Kenya? Thank you so much.
Asante sana. So you can answer straight.
Yeah, okay. So what makes Seek so special is the fact that artists can create exclusive content on there and fans can continue to support them. So some of their content will be free, some of the content will be paid, and the artists will be compensated very fairly as compared to other platforms. Also, like I said, we've integrated cryptocurrency onto our platform, which means people can continue to pay for the content using the cryptocurrency, which means if you change the cryptocurrency in UK, in the US, or in Kenya, or in Tanzania, the value of it is the same everywhere. So for us, like I said, a dollar in the US should be the same and is the same as a dollar in Kenya, and artists should be compensated accordingly. Platform, and we're very, very excited to partner with Harmonize, one of the biggest artists in Africa, in East Africa. And we are so excited to bring you exclusive music videos, concerts, and shows. And for us, the passion is for so long we've seen East African artists, we've seen African artists, do similar numbers that we see in the UK, in the US, but they don't receive enough recognition and they don't receive enough financial compensation. And Seek wants to bridge that gap. So on our platform, we've integrated MTN, MoMoPay, and we're currently working on integrating M-Pesa, Tigo Pesa, to allow artists to create exclusive content for their fans and also for their fans to continue to support the artists. We also integrated cryptocurrency. And what that means is if we pay Harmonize in cryptocurrency, whether he changes it here or in the UK or in the US, it's all the same, the value is the same. So for Seek, a dollar in the US is the same as a dollar in Kenya, the same as a dollar in Tanzania. So that's the aim of Seek, and we're very excited to bring you an exclusive virtual concert coming very
Kwenye mahojiano na radio station pale TZ ulisema kwamba unaipenda vibe ya msanii Mejja. Na kama ulivyosema, no Kenyan artist no album. Je, Mejja atakuwepo kwenye album?
No Kenya artist, no album. I want to make it exclusive. I don't want to say who is the album.
Okay.
Lakini, of course, I like Gengetone music. I told you. So you better tell me who is the king of Gengetone. It's who?
Okonkwo.
Everybody sings. Okay. It was, of course, itakuwa ni exclusive.
Bro.
You will see who is in.
Okay.
Yeah.
Thank
Good morning, everyone. We're here kwa ajili ya kulaunch Seek. Seek is a platform. Ningependa kumkaribisha mkurugenzi mtendaji wa Seek azungumze, atuambie what is Seek na why is Kenya, and then mimi nitakuja kumalizia baadaye.
Thank you so much. Lugha haiwezi kuchange type of music. Yaani lugha yako haiwezi kubadilisha muziki. Labda uwe na ubongo mdogo, ukiimba Kiingereza utake uimbe kama Chris Brown. Lakini you can sing Bongo Flava in English. Unaweza kuimba Bongo Flava hata Kichina. Unaweza kuimba genge hata Kiarabu. You see? Na genge itabaki pale pale, genge itabaki pale pale and all that. My concern ilikuwa ni kwamba I think we need to add more value in our music. And naamini ni wakati, of course tuna promote Kiswahili chetu na imekuwa ni lugha kubwa sana duniani sasa hivi Kiswahili, lakini tukiwa tunaimba Kiswahili tuna promote lugha, basi tukumbuke pia kupromote na muziki wetu. Because some people, they don't understand what you're talking, so it's hard to get the lyrics. Na ili nyimbo iweze kuhit lazima mtu achukue lyrics. Inakuwa ni mara chache sana nyimbo ambayo mtu aelewe unachoimba alafu ina hit, inakuwa ni mara chache sana, lakini mara nyingi nyimbo ambayo mtu anaelewa, yaani mtu anaelewa unachokiimba inakuwa ni rahisi sana kuhit kwa sababu mtu anashika lyrics. So it's better to mix, tuimbe Kiswahili chetu, endelee kupromote lugha yetu, lakini pia at the same time to promote pia na muziki wetu through English. Inatusaidia sana ku break the bridge, kwa sababu ukiona watu kama, of course hata Nigeria ndio wanachofanya, wanafanya hivyo, wanachanganya lugha yao, lakini pia wanachanganya na Kiingereza. Inasaidia sana. Ndio maana ukienda Zambia nyimbo imehit, ukija Kenya nyimbo imehit, ukienda Malawi nyimbo imehit, ukienda South Africa ngoma imehit. Yeah, that was my concern.
Aha, so asante.
Is music is a culture. They have their own culture, we have our culture. Sisi hatuwezi kuimba, hatuwezi kuacha Bongo Flava, hatuwezi kuacha Gengetone tukaimba kama wao. Na wao hawawezi kuimba kama sisi. So they have their culture. So South Africa wana culture yao. So kinachotokea sio kitu kibaya. Mi siwezi kumlaumu DJ yote kupiga nyimbo ya Nigeria au nyimbo ya South Africa kwa sababu it's African culture to celebrate, na mwenzako anapokuwa more creative ndo culture yake inavyowin kwenye sehemu yako. Kwa mfano South Africa sasa hivi wamekuwa creative sana, mziki wao mapiano umewin wherever you go. Yani ukienda West Africa unasikia mapiano, ukija hapa Kenya, Tanzania unasikia mapiano. So their culture ina shine. Umeona bwana, kuna kipindi mziki wa Kenya ulikuwa una shine sana, sio kama unanielewa. So it's a God's plan muda mwingine, kwa sababu mimi nakumbuka nishai kwenda kwenye show ilikuwa inafanyika National Stadium, I think ilikuwa ni 2013. Prezzo came and performed and the stadium was full. Of course kulikuwa na some Tanzania artists, lakini Prezzo kuja akaperform. Umeona bana, nishai kuona Sauti Sol, of course Sauti Sol mpaka sasa hivi wana perform, wanakuja Tanzania wana perform and all that. So music is a culture. West African culture yao imekuwa ikishine huku, tunapiga nyimbo zao sana.
Other guy for portrait, be on standby. Akishamaliza kuvaa hii. Hii tunaenda kuiona kwa next video. Konde Gang
For sure. 100%.
Music 11. And then tukikuja kwa show tuna pull up also.
Bro,
Nice one. Hatari sana, hatari sana. Yes.
bro, how do you know my size?
Aliona kwenye video.
Alipima kwa hiyo video. Alipost video akapima. So in the same spirit, management na Harmonize, I would wish that you also stand to receive this fine art from our very own artist.